Nimeweka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, maana yake unaruka kasiku moja moja, kamoja nao unakula, ukafunga unakula hivyo. Unafunga Jumatatu, Jumanne unagonga zako menyu na ratiba ile ya kawaida tu ya neno, kuomba, kitabu ni sawa. Jumatano unarudi tena. Lakini katika hayo maana yake ratiba zako zile za yale mambo ya kufanya kila siku hazibadiliki. Sio lazima nimefunga, kwa sababu ya mfungo huu nimeacha kuangalia video, kwa sababu ya mfungo huu nimeacha kusoma Biblia. Wewe nataka kuniambia nini? Si bora ungeacha hayo ukakazana huko. Yaani unaacha yale mambo ya msingi yanayokujenga ili kwa ajili ya kitu kimoja. Kwa nafikiri nimeeleweka vizuri. Uliza tu.
Kuna mchungaji mmoja aliwahi kusema kwamba ukifunga siku moja tu ya masaa 12 kama haina mwendelezo hapo, yani kama sio siku tatu labda za masaa 12 12, ile ikawa ni siku moja tu, kwamba ile siku moja kwenye ulimwengu wa roho inajulikana kama ni siku kwa ajili ya mahusiano binafsi, kutengeneza mahusiano binafsi au toba,
Sasa mimi nikuulize, nini maana ya mwendelezo?
kujitakasa.
Wewe unajitakasa nini? Wewe unaishi maisha matakatifu. Yesu anakaa ndani yako, umejaa neno, unajitakasa nini? Ninyi mmeshakuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Wewe unakaa kwenye neno, unahitaji kujitakasa nini?
Sasa nitaka tu kujua ni kama
Wanaojitakasa ni sio sari ya ABC. Yaani kabisa unaamka asubuhi unaanza toba. Huenda nimekosea wakati naota. Unaongea vitu gani? Baba, huenda kwenye kuongea. Kwa hiyo ulijipanga kukosea kwa sababu jioni utatubu. Unapaswa kuwa conscious wa utakatifu kiasi kwamba unaishi utakatifu hata bila kujua kama umeshauishi. Ndio maisha yalivyo. Biblia inasema nanyi mtakuwa watakatifu. Kama siku ya kwanza watu wanatumia kujitakasa. Hizo dhambi zako ni ngumu, ni nyekundu kuliko damu. Ni nyekundu kuliko bendera. Wewe uko busy na neno, kaa na wewe usisikilize mchungaji mwingine. Mimi sina mchungaji wako. Au wewe una wachungaji wangapi? Kondoo wanajua sauti. Alafu kingine tunapozungumzia mwendelezo, kama kila wiki umefunga, kila wiki, kila wiki, kwa ndani ya wiki 52 zidisha mara 3, uone siku ambazo umefunga. Ni ngapi hapo inakuwa? 156 kati ya 360 na kitu. Na bado hujaweka zile ambazo za 21 za kwanza ziongezee. Na bado hujaweka zile ambazo tunagonga saa nyingine mwisho wa mwezi, 10 10 za kila mwisho wa mwezi. Ukija kuzijumlisha. So umeomba siku 200 kati ya 300 na kitu.
200.
Alafu ndio niambie eti kuna pepo nimejaribu kulitoa limenishinda na kupiga wewe. Na kutoa wewe nje ya kanisa letu. Unaweza kutoa pepo mtu umefunga siku 200 na kitu. Pepo gani huyo ambaye anaheshima namna hiyo? VIP. VIP demon. Hadi hapo kwa sababu. Yaani unagundua Pastor Michael, sitakuvurugia ratiba yako ya kufunga, lakini unagundua hata tukizingatia hii. Man of God. Siku 200 na kitu kweli. Usitembee kwenye power. Usikanyage mapepo vichwani. Ah we.
Baba na swali. Hiyo 24 hours kavu inakuwaje?
Ni asubuhi mpaka asubuhi ya kesho. Labda tangu ulipofungua saa, ulipoanza ratiba yako, kila mmoja hapa ratiba yako haipaswi kuchelewa kuvuka saa 10:30, 11. Yaani piga ua, usianze siku yako zaidi hapo. Usianze saa 12. Ni uvivu. Rudi, Biblia inasema, acha nikuoneshe kwa nini usianze asubuhi. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Naongea na mtu hapa, nani Ruben, nani ile brother? Nani jina lako ni Jeremiah. Jeremiah, naongea na wewe. Hauruhusiwi kuanza siku zaidi ya saa 11. Yaani bora urudi nyuma saa 9 au saa 10, lakini sio isizidi saa 11. Ndio naamka saa 12 hapa nianze maombi. Akata ila bala tele. Shuka niachie rikopa taya. We acha mambo yako we. Kabla kujacha ndio utaratibu, kabla jua halijatoka, kabla ndege hawajaanza praise. Ndege wanaanza praise kabla yako. Nani ndege kati yako na wao? Haya, Marko 1:35 tusome kwa jina la Yesu.
Hata alfajiri na mapema sana akaondoka.
Alfajiri?
Na mapema sana.
Haya, wewe niambie saa 12 kama ni alfajiri na mapema sana. Soma hilo andiko. Hapo kuna saa 12 utaweka kwenye alfajiri na mapema sana, saa 12. Wewe Michael. Alfajiri saa 12 ni alfajiri na mapema sana.
Sio tu alfajiri. Kwani alfajiri inaishaga saa ngapi? 11 ndio inaisha, ndio alfajiri ya mwisho. Alfajiri inaanza saa 9 mpaka 11. Kwa hiyo unaanza saa 12. Mama, si unayakamata lakini? Unaona? Unayakamata mno? Anafurahia. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya mama. Alafu uzuri wa kina watu wazima hawaongei ila kwenye kutenda. Siku itakapokuwa tunagawiwa taji ndio utashangaa. Haya sasa kutoka ABC Dodoma, prayer mtu ambaye alikuwa anazingatia mwenye tuzo ya apite sasa anapita mama. Tulitarajia mchungaji. Mimi nakwambia watu ambao tuwatarajii watang'aa siku ile kuliko sisi. Let us wake up. Tuamke jamani, tufanye kazi. Usiishi tu kwa sababu unataka matokeo duniani. Usisahau kwamba kuna siku ya taji na kuna siku ya hukumu. Wanaotaka kuzembea waache. Umekwenda kulala kwa mtu kama ninyi ambao mnakuta saa nyingine unalala na mtu naye ni mwa ABC. Unajisikia kuamka alafu anasema sawa masaa 12. Wewe mwache kitandani. Akikusikia unaomba ataanza kuomba. Ila ukimuiga kipofu na kipofu wataongozana, alafu wote wawili wataishia wapi?
Shimoni.
Shimoni. Okay? Sawa, simeeleweka hiyo kuhusu hizo tatu za kufunga. Nimesema mbili ni masaa 12, alafu moja ni 24. Kwa hiyo umeelewa kuhusu muda nani? Saa, yes. Kwa hiyo ni asubuhi mpaka asubuhi. Sio anasema nakula kwanza chakula cha nani uji asubuhi, nakula na mtori, nasukumia na matunda na alafu kuanzia hapa nimefunga mpaka kesho. We ni mtu hatari. Wewe unaamka tu asubuhi wakati unaanza siku ndio umeanza. Alafu na kesho yake wakati wa kufungua ufungui saa 12, ufungui saa 11, unamaliza kwanza devotion yako ya siku. Kwa kama ukifika 10 kamili imefika, ni kweli jana ulianza 10 kamili. Lakini kuanzia hapo unapiga kwanza, unamaliza ratiba yako ya neno na kuomba. Alafu unakwenda jikoni huko unaimba nyimbo, tembea na Yesu. Ehe. Unatengeneza mayai yako mazuri na matunda na mtindi na nyama, unajichana. Ya. Maana tumefanyia kazi. Ndio. Yafaa mtenda kazi kupata ujira wake. Swali kwa Arnold.
Mimi nilikuwa na swali kule kwenye Bible School tujifunza kwamba unaweza ukafunga masaa 4, masaa 8, ukaahirisha kula labda saa 2 ukaenda kula saa 7 mchana.
Haipo. Haipo. Hujafu.
Hayo masaa 5 sio umefunga.
Hapana, unakuwa umeshinda njaa. Unakuwa na mpango na mkakati wa kukaa njaa masaa kadhaa. Huko sio kufunga. Kufunga aisee, lazima kuwe kuna cost kitu. Yaani kunawajibisha mwili wako kwa namna fulani. Ufungie mpaka saa 6 alafu unasema nilichokuwa nakifungia na hisi nimekipokea rohoni. Nimekipokea. Tuanze kula. Alafu natafuta andiko la kusupport ile la Nehemia 8:10. Kale chakula chako kizuri, sikavae na nguo zako nzuri, kwa maana hii ni siku ya furaha. Maana furaha ya Bwana nguvu zetu. Nimefungua. We. Tafadhali wewe usiwaige, wewe nisikilize mchungaji wako mimi kama unataka matokeo. Wala wachungaji tunawaheshimu, acha endelee kufunga 4. Aendelee kufunga siku masaa 4, tutaonana mbeleni. Hakuna kitu kama kufunga masaa 4, sijui 6, 7, 8, hakuna, hakuna, hakuna. Yeye anajaribu kujielezea yeye alivyoshindwa kufunga. Sasa lakini anasema nataka na nyinyi wadhoofishe tufanane. Kama mlikuwa 12 naomba mrudi chini tu wote. Tufe wengi. Ni sana mwathirika na waambukiza wengine. Asife peke yake. Asijue kwamba bado atakufa tu. Sasa kwa nini tunafunga? Kwa nini tunafunga? Au kwa nini muhimu tufunge sisi? Moja. Andika moja ya Kirumi au A, B, E, vyote. Ili kutiisha mwili kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kutiisha mwili kufanya mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu.
That's why we fast.
Hatuombi, hatufungi mwanzo kabisa lengo la kwanza likiwa eti ni kupata hela, kupata nini. Yote hayo hata ukifunga kweli Mungu anakujibu, kwa sababu hata Esther alifunga baada ya siku 3 Mungu akaokoa asiuawe, sio? Lakini lengo sio kuepushwa au kusaidiwa, kubarikiwa. Hayo ni nyongeza. Cha kwanza ni kutiisha mwili. Mwili ambao unakula jamani, Januari mpaka Disemba, utahitaji nguvu kubwa kuutiisha. Ila mwili ambao unafunga ni rahisi hata kucontrol matter the environment. Kwa hiyo andiko la kwanza, andiko la kutumia hapo ni Wathesalonike wa kwanza 4:1-5. Kila mmoja ajue kuweza mwili wake katika usafi na utakatifu, si kama mataifa watendao mambo haya ya tamaa mbaya.
Ndio.
Kila mmoja ajue kufanya nini?
Kuweza mwili wake.
Wathesalonike wa kwanza 4:1-5. Hiyo ndio sababu ya kwanza kwa nini tufunge. Ya pili, ili kukusaidia kufanya maamuzi sahihi. Kufunga kunakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Mnafahamu ya kwamba Yesu alipotaka kuchagua wanafunzi alikuwa amefunga na alikesha akiomba. Alipotaka kuchagua mitume 12 kati ya wanafunzi wengi aliokwisha kuwa nao. Fasting ina enhance right decision making kabisa. Kuna watu wengine wanasema eti nafunga ili nijue kama kweli huyu ni mpenzi, ni mchumba au ni mume Mungu aliyetaka. Umechelewa. Ulipaswa kuanza sasa hivi, yani kufunga. Ukiwa ni mtu wa mifungo, itafika mahali mtu akikwambia, unajua moyoni kabisa huyu siye. Yaani hata bila kumjua. Yaani unajua kwa nini, unajua, yaani unajua kwamba sio yeye, lakini hata kama huwezi kuelezea kwa nini sio yeye. Afu kadri muda unavyokwenda, unaanza kugundua kweli na hii uhu na hii uhu. Ule mfungo wako unaanza kumvua nguo. Maisha yako ya rohoni yanaanza kumvua nguo, kwa sababu kitu kikiwa gizani kikija kwenye nuru kitaonekana waziwazi. Sasa kufunga kuna kusaidia kukusanya nuru. Kwa hiyo hautakosea kwa sababu utakuwa unaona vitu wazi wazi. Hiyo ni faida. Kuna faida ya pili ni kusaidia kufanya maamuzi ya mazuri au ya sahihi. Maamuzi sahihi. Yakobo 1:5 hadi 7. Yakobo 1:5 hadi 7. Je, mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima? Hekima maana yake nini? Ni nguvu ya Mungu ya kusaidia kufanya maamuzi sahihi. Hekima ni nguvu ya Mungu ya kumsaidia mwanadamu kufanya maamuzi sahihi.
Sahihi.
Ndio maana unaona Suleiman alipoletewa kesi ya wanawake, mmoja amelalia mtoto wake kamgeuzia mwenzake kibao. Hekima, ile nguvu ya kimungu ya kufanya maamuzi sahihi, ilimsaidia kujua cha kufanya, akapata mzazi halisi na yule wa kuigiza akamjua. Kwa sababu hekima ni nguvu ya Mungu ya ku. Sasa kufunga kuna kusababisha ukamate hekima. Kingine, kufunga kuna kuletea nuru. Nuru. Nuru maana yake ni unaanza kuiona mambo waziwazi kwa jicho la Mungu. Ndio faida nyingine ya kufunga. Isaya 58:1 hadi 6. Anazungumzia kuhusu saumu aliyoichagua. Isaya 58:1 hadi 6. Kufunga kunaleta nuru. Anasema, je, hii sio saumu niliyoichagua? Kuvunja nira vile. Mstari wa 6 anasema ukifanya hayo ndipo nuru yako itakapopambazuka kama kiwi na adhuhuri yako itakapokuja kama mchana au kama pambazuko. Alafu hiyo ndo advantage ya kwanza, nuru. Kwa hiyo hakuna kitu kitakuwa gizani. Yaani hata kingefichika kiasi gani kikifika kwako ukigundua. Mtu anaigiza kwamba ni mshirika mwaminifu, kumbe ni mchawi bwana. Kaja kanisani, ataigiza hata wiki moja, wiki ya pili, kama si Roho Mtakatifu kulipua pepo hapa, utajua, utaanza kuota, utaanza kuona. Atajisahau, ataanza kusema, unajua sisi tunapokuwa kwenye vikao vyetu tunakula nyama. Zipi? Za watu. Sasa samahani nadanganya. Siku ya kwanza. Siku ya pili, unajua kuna katoto tulikala. We, unaongea kitu gani? We ni mchawi. Ni kweli, ni kweli. Bila hata maombi. Kwa sababu ya investment. Mimi siwezi kukaa na mshirika mchawi kanisani. Atawezaje kuhimili nuru? Lakini kuna makanisa ambayo hadi wazee wa kanisa wachawi. Kwa sababu tu alikuja na cheo, sijui ana hela, wakampa uzee wa kanisa, kumbe mwenzao ni Freemason. Imagine unakuja kuelewa ni mtu, unajua mtu anaweza akaigiza. Akaigiza hadi kuwa mrokole, ameokoka na sali TAG, EAGT, ABC. Ukasema ni mrokole, sema sali ABC. Anampenda tu Mungu, kumbe ni kimemba cha Freemason, mtu wa Mungu. Nakwambia sisikia amani tulizana. Baba umri unakwenda, ameokoka tu. Go. Siku anageuka nyoka, unamkuta pale kitandani, ndio atakapoeleza nini maana ya kuwa chini ya malezi.
Sio kila mtu aliyo kanisani, makanisa ya warokole ameokoka. Kuna mapepo yana level ya juu, kuna maombi hayawezi kuya expose. Kuna wachawi wamekuwa katika shetani kiasi kwamba hakuna tumwambi twetu nani twadagaa. Mchungaji mvivu anashinda kwenye TV, anagombania remote na watoto wake, askofu na tumbo lake kubwa kama nani la Captain Komba. Bishop, ndio wachungaji wanakuja. Mwangalizi, heshima yako. Anakula tu, anavimba, anapasuka. Huyu mwenyewe amesharogwa hapo, ana pressure. Wameshamroga. Wameshamroga, ni mvivu, asomi neno, anasubiri Jumamosi ndo aangalie kasomo kamoja ka Bible school akopi. Nafikiri hapo kuna mchungaji. Washirika wazinzi hawezi kuwafukuza, anasema tutalichafua kanisa, tutaharibu image ya kanisa. Acha tu waendelee kukaa. Hekima ya kichungaji, hekima ya kipumbavu. Sasa kama wanakaa wafungue. Sasa ndio makanisa tulionayo. Imagine wewe ni mshirika alafu mchungaji wako ni mchekeshaji. Yaani jiulize, yani kwa mfano, yani wewe uko chini ya malezi ya mchungaji mchekeshaji. Yaani jiulize yani. Everything he makes jokes. Msibani anachekesha. Huko anachekesha. Mahali pa serious. Alafu huyo ndo mchungaji wako, imagine. Alafu anasema ninakubariki katika jina la Yesu. Mchungaji wako mfanyakazi wa serikali yuko busy masaa 8 hadi 10 ofisini. Alafu anasema ninaachilia neema juu yako. Wapi? Sema naachilia mafaili juu yenu. Mtu ambaye una imani ya kuacha ukamwamini Mungu akutunze, unatufundisha imani? Oh, sio kila aliyeitwa kwenye uchungaji lazima aache kazi. Watu walikuwa wanawakuta Yesu wote aliwa Petro, Yesu alimwambia kazi gani achunge afanye? Je, Petro Yohana wanipenda? Akamwambia nini? Chunga kondoo zangu. Petro Yohana wanipenda? Lisha kondoo wangu. Alimwachia kibarua? Akamwambia niache, nifuate nitakufanya. Sasa wachungaji wanaofanya kazi wametoka wapi? Oh, unajua watu wa Mungu wakiwa kwenye nafasi za maendeleo na za juu wanasaidia hata kanisa. Labda kama wanasaidia dhehebu lenu, wanasaidia kanisa wapi? Anarudi nyumbani amechoka pale, anaoga, anakaa kwenye TV anaangalia huko anasinzia. Tu mchungaji anachunga chawa na kunguni. Kazi yangu moja wapo ni kupiga hadi wakubwa. Bwana amenipaka mafuta.
Amen.
Kurekebisha kanisa lake. Yaani mtu huna imani ya kuweza kuamini Mungu anaweza kukutunza. Alafu unatuambia mwanangu ishi kwa imani. Ipi ambayo wewe unayo? Sema ishi kwa mshahara kama mimi, itaeleweka vizuri mbona? Kwa sababu mambo yale uyafanyayo na kuyafundisha yanaeleweka. Ila mimi nikwambia Michael, acha kazi, njoo kwa Yesu mia kwa mia, utakuja kwa sababu mimi sinaishi. Nick, mimi nikwambia Yesu anaweza kumtunza mtu utakataa. Wakati pale depo naona kabisa kuna jeshi watu 10 na ngapi wanakula kila siku. Na hakuna siku mtu amewahi kulalamika hatujashiba. Yeah. Taongea nini? Nimesema Nuru. Faida ya 4, ukiwa mtu wa mifungo utaangusha kesi ngumu, utaangusha kesi ambazo ni ngumu kibinadamu. Kesi ngumu kibinadamu. Mifungo inakupa uwezo wa kuangusha kesi ngumu kibinadamu au kutatua kesi ngumu kibinadamu. Hiyo mnaifahamu ya Esther. Esther alikuwa na kesi ngumu na yeye kichwa kinakwenda kukatwa na ndugu zake wote. Na barua ishasainiwa na mfalme. Unajua ishatoka kwa mfalme, neno la mfalme ni sheria kwa mujibu wa Mhubiri 8:14. Mhubiri 8:4 inasema neno la mfalme ni sheria. Sasa ilishasainiwa. Unaona hata Danieli pale aliposaini, hata mfalme alipogundua kwamba ni hilo amemchezea, kwa sababu alishasaini ilibidi alie tu. Akakaa macho siku nzima. Lakini ndio alishasaini. Sasa Kulikuwa na kesi kama hiyo, watu washasaini kwamba wanyongwe na barua zimeshaanza kusambazwa, lakini kwa sababu ya maombi ya kufunga, kesi ile ngumu kamama moja tu kalitatua. Si sawa? Si sawa? Kesi ngumu duniani kama corona ambayo Uingereza wamerudi ndani kujifungia. Biden anasema akiapishwa Januari 20 ile anawafungia Wamarekani miezi 6 ndani. Sisi huku tunatamba kwa sababu watu walichukua kwa uzito. Niliona FPCT walitoa waraka kabisa wa kuomba, TAG walitoa waraka wa kuomba, na makanisa mengi yaliamua kuomba, wengine 7, wengine ngapi. Maombi ya kufunga yamefanya kitu ambacho kimeshindikana Marekani, kimeshindikana Uingereza, kila mahali. Huku kwetu ni hadithi. Hadithi, hadithi njoo, uongo njoo kweli. Hapo zamani kulikuwa na corona. Naye corona alikula watu. Tawile bangu. Ni hadithi. Imewezekanaje? Fasting. Hata kwenye kitabu kile cha Yoeli sura ya 2 ukisoma anasema haya asema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kuomboleza, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, jivikeni nguo za magunia. Alafu baada ya hapo kuanzia mstari wa 18 ndipo Bwana alipowahurumia watu wake, akaanza kutaja hali njema, kwa sababu wamemconvince na fasting, kufunga. Yoeli sura ya 2 utaisoma vizuri kuhusu kufunga. Kufunga kunageuza hali yoyote ngumu kibinadamu kugeuka. Hadi hapo tuko sawa? Hiyo ni faida nyingine ya kufunga. Nyingine ni ushirika wa Mungu na ushirika wako na Mungu unaongezeka. Naomba ile mic ya pili imeanza kupiga. Ushirika wako na Mungu unafanyaje?
Ongezeka.
Unaongezeka. Matendo 13:2. Matendo 13:2. Asante. Matendo 13:2. Maandiko yanasema nao walipokuwa wakimfanyia ibada, wakimfanyia Mungu ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. Kufunga plus maisha ya ibada, wewe mwenyewe umekuwa ibada, umenifanya ibada, wewe ni ibada. Fasting life inasababisha ushirika wa Mungu na mtu ukue. Mungu anajua, eti mtu asije kwambia ufunge usifunge, tuko ndani ya Kristo, wote tuna haki sawa, wote tuko sawa, hatuwezi kumconvince Mungu kwa lolote, hauwezi ukachukua chochote kwa Mungu kwa wewe endelea kula. Siku ukiletewa pepo akakupiga vibao, alafu mimi akaja nikamtoa kwa mguu, ndio utakapojua. Sio mjinga kama walimu wa neema. Kuna vitu nadharia yake ni kweli, lakini practical yake haiko. Mtu akwambia tayari Yesu alishakamilisha kila kitu, tuna nguvu zote na mamlaka yote ndani yake. Kwenye upande wa ramani ni sahihi, ila jengo haliko hivyo. Jengo lazima ujenge. Kila mjenzi mwenye hekima huijenga nyumba yake. Faida nyingine, unakuwa na uwezo wa kuishinda dhambi toka ikiwa mbali. Faida nyingine ya kufunga, unaweza kuishinda dhambi toka ikiwa mbali. When you invest in these fastings, hizi tatu zako kabisa kwa wiki kwa uaminifu, utaishinda dhambi ikiwa bado mbali. Wagalatia 5:22 hadi 25. Utaweza kuishinda dhambi toka ikiwa mbali. Wagalatia 5:22 hadi 25. Haya. Kingine, ufunuo wa neno la Mungu utaongezeka. Faida nyingine, ufunuo wa neno la Mungu utafanyaje?
Utaongezeka.
Isaya 58:6 hadi 8, utatiwa nuru. Utatiwa nuru. Ile neno nuru maana yake ni uwezo wa kuona kwa urahisi. Kwa sababu wewe mwenyewe unafahamu kwamba kama hakuna nuru, kuona ni kazi ngumu. Eti kuona gizani si kazi ngumu kuliko kukiwa na mwanga. Kwa sababu tunaposema ndipo nuru yako itakapopambazuka, itakapokujia, nuru yako itakuja na afya yako itakuja. Sasa nuru maana yake ni ufunuo pia, uwezo wa kuona waziwazi. Kwa hiyo uwezo wa kuliona neno la Mungu na kujua siri za Mungu unaongezeka kwa mtu anayefunga. Advantage nyingine, afya ya kiungu. Faida nyingine ya kufunga, afya ya kiungu. Isaya 58 mstari wa 8. Ndipo afya yako itakapokuja mara. Afya itakuja mara. Afya inaitwa na mifungo. Ndio maana wanasayansi waliwahi kufanya research moja wakasema kufunga kunasaidia afya. Walisema kabisa. Unajua kusoma hiyo research kwamba kufunga kunasaidia.
Eh?
Inasaidia,
Wanasema kabisa kisayansi.
inayeyusha ile fat.
Inasaidia kuyeyusha mafuta yasiyohitajika na sukari ya ziada na kurudisha mwili katika utendaji wake wa kawaida. Hiyo ni sayansi kabisa. Ila wao hawajui kwamba ni andiko. Isaya 58:8. Fasting brings good health. Haya. Kingine inaleta ujasiri na kujiamini. Kufunga kunaleta ujasiri na kujiamini. Godfidence. God confidence. Godfidence. Confidence. God is kind of confidence. God is kind of confidence. Inaletwa na mifungo. Mithali 28 mstari wa kwanza. Mithali 28 mstari wa kwanza. Wenye wahofu hukimbia asipofuatiwa na nani? Na mtu, bali wenye haki ni majasiri kama simba. Unamjua simba wewe? Sio ujasiri wa kawaida huu. Is a lion like boldness. Simba anaweza akaingia kwenye maji ya mamba, afu kwenye maji anayetamba ni mamba, lakini patachimbika ingawa yuko kwenye territory ya mtu. Simba na buffalo, yale manyati. Sio mchezo, nyati sio mchezo, lakini nyati anakufa. Simba anaweza amuogopi tembo, ingawa tembo anaweza akamkanyaga simba. Lakini simba atafanya vurugu ambazo zinaweza kufanya tembo akaamua muignore, aondoke. Vurugu za simba. Ndio namweza, lakini acha tu nimwache. Lakini ushaondoka sasa. That's the confidence of a lion. Mithali 28:1. Mathayo 17:29 hadi 21. Mathayo 17:19 hadi 21. Kufunga kuna kuweka kwenye daraja la mambo yote kuwezekana. Hiyo ni faida nyingine. Kufunga kuna kuweka kwenye daraja la mambo yote kuwezekana.
Kuwezekana.
Yesu alisema kwenye Mathayo 17:19 hadi 21. Andika faida nyingine ya kufunga. Kuna kuweka kwenye daraja la mambo yote. Ipe point katika zile faida. Aha. Yesu wakati wanafunzi walipojaribu kumtoa pepo kwa mtoto aliyekuwa na pepo wakashindwa, wakamwambia Bwana, bado tumeshindwa, tusaidie. Aliwaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
Haitoki. Nakuomba.
Kwa hiyo kuna sasa wewe usifunge na kuomba kwa sababu imeletewa tatizo. Funga na kuomba kama maisha yako, ili tatizo likija likute tayari uko full. Automatic utakuwa umeingia kwenye level ya hakuna lisilowezekana. So umeelewa point yangu? Haya, asante kwa kunielewa. Tuje kwenye jambo la nne kubwa, namba nne kubwa, si sawa? Ambayo ni utazamaji wa video za mafundisho YouTube. Maana yake mnaongea kwenye smartphone na hakuna ambaye hana. Na in fact hizo videos tumeshazifahamu ni za nani? Za Pastor Dickson kwanza, sawa? Na wahubiri wengine ambao ikiwezekana ambao nimewahi kuwaleta retreat kama Pastor Francis, Fred Msungu, Mwalimu Samuel Mkumbo, James Karehwa kama anazo, kaangalie. Pastor Ibrahim Amos anazo. Pastor Lilian anazo, sawa. Hao si watu wa ukoo wetu. Ya watu kama hao ukisikia na wataja ma. Haya, kuna watu kama kina Mgisa Mtebe, kama unapenda Kiswahili. Mgisa Mtebe, Mwalimu Mwakasege. Je, ni hao tu mtumishi? Ndio niliweza kuwakumbuka hadi sasa. Nikiwakumbuka wengine lazima niwataje, lakini haitakuwa kwenye video hii. Kwa hiyo kwenye hii siwataja. Kwa hiyo, okay, nilijiwekea lengo la kutazama video walau moja kila siku ambayo ina walau dakika moja au saa moja na kuendelea, lakini si pungufu ya dakika 30. Video, angalia video moja ambayo ina dakika 30 au zaidi, na usiangalizie ukiwa kitandani, uwe na notebook yake. Yaani maana yake nisikilize, unapata mbali ya notebook ya Biblia inapaswa kujitegemea. Alafu hii ya video inaweza ikaendana na vitabu. Notebook nyingine moja ni ya vitabu na videos za watumishi wa Mungu. Kwa hiyo unaorodhesha sehemu vitabu, kitabu cha wiki, video za wiki. Hizo angalia wiki hii ni hivyo. Video za wiki. Kwa hiyo video moja kwa siku, narudia video moja Kwa maana yake unapaswa kuingia kichwani kiasi kwamba siku ikisha bila kuangalia video nahisi nimetenda dhambi. Kwa sababu sijaitendea haki roho yangu. Sawa? Kwa hiyo kwa wiki kama ni video moja moja ni 7 kwa wiki. Kwa mwezi kwa uaminifu ni 30. Maana yake usije kusema Jumapili tulihudhuria ibada, yani Pastor Dickson amekava sehemu ya video. Sijakava, nimekava sehemu ya neno la Mungu la Jumapili. Kwa hiyo video unapaswa kutafuta. Leo ukitoka hapa video yako ya siku uiangalie. Usijidanganye. Lakini video isipungue nusu saa. Sio unaangalia tule twa sekunde 180 za kweli. Alafu unasema niliangalia video na orodhesha kabisa kwenye ratiba namna ya kushinda dhambi ya zinaa. Kumbe na sekunde 180. Dakika 3. Unaongea vitu gani? Acha uvivu. Mbona tunaangalia mechi dakika 90. Saa 1:30 kabisa, na unaweka na za mapumziko robo saa. Unaweka na za refa za nyongeza 10, 5 za kipindi cha kwanza au 4, 4 kwa 4 minimum 8. Unaweza kujumlisha pale masaa mawili kasoda katano. Yametumika kuangalia mechi. Bado inawezekana uliwahi mapema nafasi kwenye kibanda umiza, kwa hiyo au ulichelewa chelewa ili uone matokeo ya timu nyingine, bado zimetimia basi. Kuna mwingine ambaye akiangalia kama leo unakuta leo kuna mechi kali kama Chelsea inacheza leo, alafu yeye pia ni shabiki wa Liverpool. Kwa hiyo anaangalia ya Chelsea na Man City, alafu anamaliza anakuja kuangalia kwake 4 hours. Lakini mwambia sasa kaa kwenye video ya mafundisho, anakwambia ni huwa nachoka, nikianza dakika 15 ni nyingi. Sababu moja kwa nilikuwa nilianza kuweka video za robo saa robo saa kwanza kwa sababu ya uvivu. Baadaye Bwana akaniambia ongeza, panua mbavu. Watakaoangalia waangalie, sio angalia waache, watawapigia makofi wanaoangalia. Kwa hiyo video moja kwa siku, 7 kwa wiki, 30 kwa mwezi, 360 na kwa mwaka. Kwa mfano hadi leo kama hujaangalia tangia tarehe 1 hadi 2, unaanzia 3 na kuendelea. Maana yake unaweza kuangalia video 362 za mafundisho. Hivi kweli hicho kichwa chako Gift, hata kama kilikuwa kimekanyagwa na ng'ombe, utabaki kuwa kawaida 2022? Hata ukiziangalia video kwa uaminifu. Eti saa hata kama ulikuwa unasema mimi nilikuwa siyafahamu sana mambo ya Mungu na nini, hivi kweli ukawa serious ukaanza kufuatilia, hivi kweli within a year utakuwa mtu wa kawaida?
Sitakuwa wa kawaida.
So unaanza ukianza yani mchungaji anahubiri madhabahuni umeshajua atakapoishia. Unaweza kushangaa watu wanakuambia tunaomba uwe mchungaji. Nikiwa sipo wewe ndio unashika kanisa. Wakati kwa sababu you are too much. Okay? Sasa mimi nafanyaga hivi ambacho nilikuwa nafanya tangu wakati hiki. Wiki moja naangalia video za topic fulani. Kwa mfano wiki hii naangalia za imani. Imani. Video kuhusu imani. Nataka kuimarisha eneo la nini? La imani. Labda wiki ijayo naangalia video kuhusu Roho Mtakatifu. Wiki nyingine naangalia uchumi.